Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Bwana, safari ya Young Africans kwenda kumvaa National Al Ahly imekuwa ni safari ambayo imekutana na watu ambao wanatoa story na watu ambao wanaithamini, lakini watu wanaipia pia wanatoa tahadhari. Yes, ni Dar es Salaam Young Africans dhidi ya National Al Ahly, huku wakikutana na kocha ambaye aliwahi kuifundisha kwa mafanikio makubwa na kuifikisha katika hatua ya fainali ya shirikisho barani Afrika. Si mwingine ni Profesa Nasreddine Mohamed Al Nabi. Huyu ni Mtunisia wa kwanza kabisa kubariki mpira hapa nchini Tanzania, na huyu ndiye ambaye alifungua historia mpya ya Young Africans katika maisha ya kimataifa. Huyu ndio alifanyaga Young Africans ikawa klabu yenye ubora na klabu yenye mvuto zaidi barani Afrika. And this time around amerejea, amezungumza kwa uzuri zaidi kuhusiana na Young Africans kujitutumua kwenda kuvaana na National Al Ahly. Kama utakumbuka, ukiachana Miguel Gamondi, Nasreddine Mohamed Nabi ndiye alikuwa kocha mtaalam zaidi wa substitution, ndiye alikuwa kocha mtaalam zaidi wa rotation, ndiye alikuwa kocha mzuri zaidi ambaye alikuwa na uwezo wa kuzicheza mechi ngumu zote na kuzifanya kuwa rahisi. Sasa leo ametoa ushauri kwa klabu ya soka Young Africans na akiwatakia kila la heri Young Africans. Amezungumza nini humu ndani? Basi ungana na mimi. Hii ni Frequency TV na mimi ni Leonard Johnson au Frequency Master. Bwana, hii ni kodi kubwa sana. Usahau kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Nasreddine Mohamed Nabi, kumbukwe, alipewa suspension kule katika klabu ya Kaizer Chiefs ambayo walikuwa ndio waajiri wake wa zamani. Baada ya kuruhusu mechi moja kufungwa goli 3, alipoteza kibarua chake kwa kupigwa adhabu ya mapumziko yasiyokuwa na muda mpaka hivi sasa akiwa kwao Tunisia. Sasa Nasreddine Mohamed Nabi asubuhi ya leo amezungumza na vyombo vya habari kutoka Tunisia akielezea na kuzungumzia kuhusiana na klabu yake ambayo ilimpa jina barani Afrika, Young Africans. Kumbuka Young Africans imempa jina kubwa sana Nasreddine Nabi. Kwanza baada ya kutoka Young Africans alienda katika klabu ya AS FAR Rabat ambayo ndiye iko kwenye kundi moja na Young Africans. Kama mtakuwa mnakumbuka vizuri, AS FAR Rabat ameshaonja joto la jiwe kwa Dar es Salaam Young Africans, lakini pia baada ya hapo alitakiwa na Kaizer Chiefs, Kaizer wakamchukua. Kwa sasa ndio yupo Lessing, free agent, hana team. Sasa anasema kwamba miongoni mwa timu ambazo zinakupa wepesi kwenye kuzifundisha ni Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu Young Africans ni miongoni mwa klabu ambazo zina utayari katika matukio yake hasa ya kimchezo. Kwa mfano, wachezaji tayari wana spirit yao binafsi kutoka ndani ya mioyo yao, na hii ni kwa sababu ya mazingira ambayo wamekuwa wakiyaishi na viongozi wao, yamewafanya wao kuweza kuishi katika ule uwepo wa mpira muda wote. Utakuta mchezaji pengine hana performance nzuri, lakini kutokana na spirit ambayo anapewa akaingia akakupa kitu kingine tofauti. Yes, tumeshuhudia mchezaji ambaye alinunuliwa akiwa free agent, hana team kabisa, na watu hawakuamini kama atafanya ambayo anayafanya, Mudathir Yahya Bas. Yes, bonge moja la mchezaji ambaye kwa sasa huwezi ukamkompea na mchezaji yoyote, kiungo yoyote wa ndani hapa. Lakini pia kuna wachezaji wengi ambao walikuwepo enzi hizo. So Nasreddine Mohamed Nabi kwa safari ya Young Africans dhidi ya National Al Ahly anaamini kwamba this is a true blessing that Young Africans could fit to fight with the National Al Ahly and they will come with the quality results and quality success. So they need to go to the next stage. They have to pull up their socks and to make sure that National Al Ahly is the first obstacle that could smooth them to make it simple and to move to the next stage. Yes, Nasreddine Mohamed Nabi atoa baraka za mwisho.